Hapa.
Naweza nikasema mipango ipo kwa sababu ili nikamilishe tasnia kabisa ionekane imekamilika na watu wanaenjoy, lazima watu wao wanaangalia audio, watu wao wanaangalia video ambayo tayari mimi nimeshaifanya katika simu ambayo wanaisikiliza katika audio. Kwa hiyo director anaishi katika ndoto zangu, wa kwanza kabisa kufanya naye kazi. Nitafanya naye director Sambe. Kuna director anaitwa Director Sambe, anafanya kazi poa sana, ni director mkubwa. So kama watu wanavyofikiria kila video lazima uwe umefanya na Amskana, umefanya na Kenny, umeenda umefanya na Kwetu Studio, hamna. Sambe anafanya video nzuri, kuna baadhi ya video amefanya ziko quality, ziko vizuri. Watanzania, mimi nikifanya video na Sambe najua wataiona, wakishaiona na wengine watamtafuta, muziki utakuwa mkubwa kwa namna moja au nyingine. So kesi wasubiri video inakuja, ngoma ni bebe kama kawa inawasha moto.
Eh bwana, Loly Classic amesema yuko karibuni kufanya video na director Sambe mwenyewe. Eh bwana, anasema hivi, unajua wengi wanatamani kufanya video ambazo zinakuwa ni nzuri zaidi. Na wengi wengine wanafanya video, wasanii wengi sasa wanakimbilia na dream sana kufanya video labda nje ya nchi yetu sisi. Na wanahisi inakuwa ni poa zaidi ya kufanya hapa. Je, wewe hili swala la kufanya hapa au una plan kufanya nje ya hapa?
Kuhusu swala la kwenda kufanya nje, mimi sijafikiria bado. Sijafikiria bado, so kama siwezi kwenda kufanya nje, hamna. Kila ndo maana nilisema kwamba nimepata management. Kwa hiyo management inanimanage kwa kila kitu. Na mimi nikisema tuende tukafanye nje, sio okay, wananisikiliza mimi. Kwa hiyo mimi nimeplani nifanye Bongo kwa sababu Bongo, unajua Tanzania pana vivutio vingi sana. Pana location nyingi sana ambazo ziko good, lakini huwa wasanii wengi tunakimbilia nje, sijui kwa sababu gani, mimi sijajua.
Exactly.
Mimi nataka niwaoneshe kwamba hata Tanzania inawezekana na ukifanya kitu kinasimama vizuri.
Eh bwana, Loly Classic amesema atafanya video hapa Tanzania. Wengi wasanii wanakimbilia kule kufanya video, zinaweza kawa wakaenda kufanya kule, lakini ikawa sio poa kama ukifanya hapa hapa. Eh bwana, Loly Classic, mimi nataka kuuliza swali moja. Ili swali ambalo naweza kusema la kizushi kidogo. Unajua maswali mengi yanakuwaga yapo ya kizushi. Eh bwana, wewe umekuwa mtu haujihusishi sana na mahusiano, yaani mahusiano yako yako private sana. Na wengi wanapenda kufanya mahusiano yao yawe kama ya kiki fulani hivi, kubang na wanawake, club nini. Yaani wewe mtu ambaye umekuwa sio wa hivyo yani. Ili swali unaweza kusemaje?
Naweza nikazungumzia kwa namna moja au nyingine kupitia hilo swala kwamba iko hivi, unapoishi na jamii inatakiwa lazima ujaribu kuangalia ni maisha gani nikiishi nao watakuwa si wapunguzi baadhi. Unajua sisi tunafanya vitu, tunafanya mziki kama biashara, tutengeneze mziki kama kazi, si ndio?
Loly Classic Music, unaweza kuwapa neno la mwisho washabiki zako na kuambia nini ambacho kusubirie zaidi kwako wewe?
Ya, mi neno langu la mwisho kabisa kwanza napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu, alafu la mwisho kabisa kwa mashabiki zangu nataka niwaambie naomba wanisupport kwa hilo, kwa sababu bila wao siwezi kuwa mimi na bila mimi hawezi kuwa wao. Kwa hiyo tukibebana kama hivyo tutafika na mambo yatakuwa buda kabisa. Lakini kabla sijaenda mbali kabisa au labda kabla sijaondoka kwenye hichi kipindi, naomba niwaambie kwamba namba yangu ya simu ni 0768 30 15 29. Hiyo ni namba ya Voda. Piga muda wote ule,